Tumetembelea miradi na tumesikia taarifa ya makamu mkuu wa chuo. Nachoweza kusema hongereni sana. Kazi ya chuo kikuu ni kugenerate knowledge na kudisseminate knowledge. Kugenerate na kudisseminate, kusaka uelewa wa mambo kwa tafiti na kuhakikisha kwamba kinachoeleweka tunakipass on kwa vizazi vijavyo. Chuo kikuu ambacho kazi yake ni kufanya uhadhiri tu ni high school, sio chuo kikuu. Lakini actually unaweza kuwa na chuo kikuu ambacho kazi yake kubwa ni utafiti. Nyie sasa chuo hiki kinaitwa Mbeya University of Science and Technology. Maanake ni kwamba kazi ya chuo hiki is to generate knowledge in the fields of science and technology and to disseminate such knowledge to our students and for posterity, to new generation. Ndio kazi yenu kubwa. Chata ya university inasema mtakuwa chuo kikuu comprehensive kwa mambo yote yanayofundishwa chuo kikuu. Jina la university linasema ni chuo kikuu cha sayansi na teknolojia. Inabidi sasa sisi tutumie hekima kuchagua, ama tuongeze kila kitu, tufundishe kila kitu, to spread ourselves thinly and be ineffective in whatever we do, or to try to specialize and focus, deepen our understanding so that we are effective in what we do. Sina mandate ya kubadilisha chapa ya chuo kikuu hiki, lakini kauli yangu kidogo ina kauzito, na kauli yangu ni kama ifuatavyo. Nchi yetu iko nyuma kwenye maeneo ya sayansi na teknolojia. Nadhani kuna msemo, sijui kama ni Mwalimu Nyerere alisema, nakumbuka kizanaki enzi hizo, mficha ficha ugonjwa kilio kitamuumbua. Tukijifanya tumeshapiga hatua kwenye sayansi na teknolojia, kilio kitatuumbua. Tuko nyuma sana, na Afrika iko nyuma sana kwenye sayansi na teknolojia. Na sayansi na teknolojia ndio inanyanyua nchi, sio madini, sio petroli, sio misitu, sio idadi ya watu, sio rutuba ya ardhi, ni sayansi na teknolojia. Israeli ni kama jangwa tu, Kwa kutumia sayansi wamejifunza kutumia maji vizuri, kuendeleza kilimo, wanauza matunda Ulaya. Kwa hiyo rutuba sisi tunayo, lakini wenzetu wametumia sayansi na teknolojia. Korea ya Kusini haina madini ya kusema, yani nadhani kama wana iron ore kidogo sana, lakini nikiwaambia kila mtu anyanyue simu yake hapa, 70% na zaidi itakuwa ni simu zilizotoka Korea ya Kusini. Wenzetu wametumia sayansi na teknolojia, wamesonga mbele. Sisi tuna madini sana, dhahabu, karibia kila kitu. Tunahitaji wawekezaji kwa sababu uwezo wetu wa teknolojia ni duni mno. Alafu tunalalamika kwamba lakini kwa sababu hatukuwekeza kwenye sayansi na teknolojia. Nilikutana na balozi wa Japani leo, tumezungumza, nimemweleza umuhimu wa sisi kujifunza kwao. Nchi zinaendelea kwa kuwekeza kwenye sayansi na teknolojia. Ni kweli tunahitaji soko kubwa, ndio maana tumeanzisha Continental Free Trade Area. Tunataka bara zima la Afrika liwe ni soko moja. Soko la nani? La Samsung, sio? La Toyota, Mitsubishi, Kia. Sisi tunauza nini kwenye hilo soko? South Korea ni soko dogo tu, idadi ya watu kule ni ndogo kuliko Tanzania, lakini ni kati ya chumi kubwa kabisa duniani kwa sababu ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo jina la chuo hiki linatuambia kwa jina, sio chata, jina. Maana chata nasema kila kitu, lakini jina mtu akilisikia anajua chuo hiki kazi yake ni kufanya tafiti na gunduzi za kisayansi na teknolojia na kufundisha wanafunzi masomo ya sayansi na teknolojia. Ndio jina letu, na nimesema tuchague kwa hekima. Tunaweza tukajiita Mbeya University ikaishia hapo hapo. Hicho kivumishi cha sayansi na teknolojia kiko hapo kwa sababu gani? Au tukatumia hicho kivumishi kujipambanua kama kweli sisi ni chuo kikuu ambacho tunajiwekeza kwenye sayansi na teknolojia. Na tujiwekeze tuwe wazuri kweli kweli, tuwekeze ili tuhakikishe kwamba nchi yetu inaondokana na umaskini, nchi yetu inaendelea kwa sababu ya uwezo mkubwa wa sayansi na teknolojia. Kwa nilikuwa naongea na Vice Chancellor sana tu, nikamwambia ehe, mna kozi zipi hapa? Siku hizi tumefurahi sana, tumeanzisha na business studies. Sema hongera. Na mkurugenzi wa postgraduate Ashere kasoma economics, ya hongera. Sasa siku moja huyu ngamia si anaweza kaingia kwenye hema na kumuondoa sayansi na teknolojia na kumfanya ndio bwana mdogo? Akaambia haitatokea kabisa. Akaambia wewe ni nani? Kesho kutwa atakuja makamu mkuu wa chuo mchumi kama mimi, akaanza kuongeza jitihada za uchumi kufundisha. Tufanyeje? Namuuliza makamu mkuu wa chuo, tufanyeje? Oh, haitotokea. Ah, wewe ni nani? Hata mimi nimesema siwezi kubadilisha chata, lakini kauli yangu ina uzito mkubwa. Kwa sasa hivi, pendekezo langu, tusiongeze mambo mengine, tufocus kwa yale ambayo tunayo tayari, lakini focus yetu iwe ni science na teknolojia, na kila kinachofundishwa, hata kilimo kifundishwe kwa maana ya science na teknolojia. Mwendo huu wa kutaka kufanya kila kitu niliukuta vile vile Butiama, kwamba unataka kuona program nyingi, tayari tumeshatengeneza mitaala mingi imekuwa listed pale. Ukichukua kila eneo moja, ukisema wahadhiri wasimame wawili, mmoja, na ndio maana kile chuo hakijachukua wanafunzi kwa sababu hakija focused kutengeneza wahadhiri wa kutosha katika eneo moja ili waanze kuchukua wanafunzi. Sasa hivi namshukuru Katibu Mkuu, watachukua wanafunzi lakini kwa kushirikiana na Sokoine University. Hapa mlivyokuwa mnasimama, hebu tujaribu wahadhiri wa chemistry, hebu wasimame, anyosha mkono. Chemistry wawili, asante sana. Physics mmoja, asante sana. Civil engineering moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, kidogo mpo. Mechanical engineering mnaenda enda. Chemical engineering hamna. Wachumi, kilimo, tehama, sawa. Nuclear science, wewe nuclear science umesomea wapi? Eh? University level gani? PhD tayari? Unaenda lini? Wapi? London, Hungary. Sio, tumpigie makofi kabisa. Kauli yangu haiwezi kubadilisha, lakini ningependa na kasi, labda siku moja nitakuja kuongea. Hebu tujenge uwezo na umahiri kwa yale ambayo tumeyachagua kwa sasa hivi, kwa sababu hata University of Dar es Salaam ilipoanza ilikuwa ni sheria peke yake. Sasa hivi utasikia mtu akitaka kuanza anataka degree kama 10 na kitu, anakuambia tayari sisi tuna mtaala wa degree hii hii hii. Jenga umahiri katika eneo. Tulivyoanza kama University of Dar es Salaam, the University College of Dar es Salaam ilikuwa ni college ya University of London, tulikuwa na wanafunzi 14 wa sheria. Baadaye tukawa University of East Africa, college ya Dar es Salaam, college ya Makerere, college ya Nairobi. Nish ya Dar es Salaam sheria, Nairobi I think engineering, alafu Makerere medicine. Tukaendelea ku expand progressively kwa kuinvest, kupata wahadhiri wa kutosha, kujenga umahiri na kuanzisha program.
Naamini kwamba tutakwenda hivyo kwa sababu tunahitaji mno sayansi na teknolojia, na sisi tutajitahidi kuwasapoti, na kama ambavyo serikali imewasapoti, nimeona maabara yenu wenyewe mmesema serikali imetoa fedha kuboresha sana maabara yenu. Kwa hebu twende hivyo kwanza, haya mengine yatakuja. Pengine council inaweza kaamua kutengeneza, kuangalia chata kwamba vice chancellor hapa lazima awe mtu wa field ya science au technology na ma-DVC wake. Hilo nitajaribu kuongea nao ili tusije tukajikuta mchumi anakuja hapa anaamua sasa ni uchumi au business, sociology, hizo zote ni muhimu, au sheria, zote ni muhimu, lakini niche hapa, hem, tuijengee kwanza katika ile eneo kubwa ambalo liko katika jina la chuo. Na kwa kweli, kwa kuonyesha kwamba serikali inajali sana science and technology, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi swala la sayansi, teknolojia na ubunifu limezungumzwa na ni ahadi kwamba serikali ya CCM ikiingia madarakani itaendeleza sayansi na teknolojia. Sisi kutekeleza ahadi hii tunahitaji chuo hiki, Nelson Mandela na vyuo vyote vikuu vihakikishe kweli kwamba vinatupeleka mbali. Ndio maana ajira ya walimu karibuni imezingatia tu masomo ya sayansi na hisabati. Ndio maana tumetoa Samia Scholarship kwamba wanafunzi anayemaliza form 6 kafanya vizuri kuliko wenzake, tunahesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka bajeti ikamilike. Wale wote wanapewa full scholarship kama ataenda kusoma university na kuchagua masomo ya science, uhandisi, hisabati tumeweka na tehama, lakini na medicine. Na tunajua hicho ni kichocheo. Wale wengine wanajua kwamba nikisoma sayansi nitasomeshwa na serikali, halafu wazazi wangu watakuwa na ahueni ya kusomesha watu wengine. Kwa hiyo tunachochea wasome, na aliyefanya vizuri form 6 tunampa ushawishi wa kwenda kusoma science, teknolojia, maeneo related na medicine. Napita maabara, kuna nadhani technician, sijui ndio mhadhiri yule alisema, aliuliza ile milioni 50 ya mtu anayechapisha kwenye majarida makubwa ya kisayansi duniani zipo? Nikamwambia vipi? Akasema mimi niko mbioni kuchapisha. Nikamwambia kitita chako cha milioni 50 kinakusubiri. Kwamba serikali imeamua kwa nyie katika kazi yenu ya production of knowledge, we want you to produce at the highest level, and the knowledge is universal, publishing the top journals in the world, because those, in spite of all the problems you may have with academic journals, still is the best way of screening the quality of your output. Then unatoka na kitita chako. Ukikaa maabara hayo ukachoka, sio lazima ukaanzishe baa, sio ukafuge kuku. Huko huko kwenye maabara tutahakikisha unapata fedha zako, unanunua gari, unajenga nyumba, unasomesha watoto kwa kutumia juhudi zako za production of knowledge in science and technology. Kwa ndio maana serikali imeanzisha hiyo. Nadhani karibuni tutatangaza watu wa kwanza kushinda. Sasa tunajua ni muhimu. Ndio maana juzi hapa tulikuwa tunatafuta watu waliosoma nuclear science. Kama nchi hii unatafuta kwa tochi, yuko profesa mmoja huko DIT, ni deputy wa rector pale kutoka Zanzibar, alikuwa makamu wa rais Dr. Bilal, yeye alisoma nuclear physics. Yuko mwingine alikuwa rector wa DIT. Siku hizi unawatafuta hawapo. Kwa nini? Scholarship siku hizi hamna. Tulikuwa tukipewa scholarship na hizo nchi huko, siku hizi hawatoi sana, na sisi pengine hatukuwekeza sana kupeleka. Tunaona kusomesha ni gharama. Unamsomesha mtu umempenda kwa akili zake, muumba anaweza akampenda zaidi, au akaamua kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Lakini this time tumeagiza tume Ya nguvu za atomic, na sijui kwa nini inaitwa nguvu za atomic badala ya nishati ya atomic, lakini never mind. Itenge fedha kwenda kusomesha nje ya nchi kwenye level ya masters kwenda juu wa Tanzania katika eneo la sayansi ya nyuklia. Inahitajika sana kwenye mambo ya medicine, kwenye kilimo na mambo ya nishati na mambo chungu mzima. Kwa hiyo kuanzia matangazo yatatoka karibuni. Kwa anayetaka kusoma, bahati nzuri wewe tayari umeshajua unaenda kusoma wapi, lakini nadhani naamini mtu yote aliyesoma first degree ya science, chemistry, physics, you guys know better, akiamua kwenda kusoma South Africa, Egypt wanafundisha vizuri sana maeneo hayo, kwenda kusoma Marekani wapi, atasomeshwa na Tume ya Nguvu za Atomic ambayo inafanya vizuri sana kwenye ujenzi, majengo mazuri, majengo Dodoma tunalo kubwa, Zanzibar tunalo, ujenzi unaendelea sasa kidogo. Na hisi wakati tunafanya infrastructure investments, ile spidi iendane na spidi ya human resources investments. Tutaenda hapo na majengo mazuri, alafu wataalamu hawapo. Yeye mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomic kasoma mambo ya TEHAMA, sio sayansi ya nyuklia kwa sababu ya uhaba. Kwa hiyo nataka na wenyewe ujenzi, ile bajeti ya maendeleo kuwekeza kwenye science kwa kusomesha watu tena nje ya nchi niwe ni muhimu kama hiyo. Ndio maana tuna scholarship za HEET, na katika miradi mikubwa ya World Bank inayoipenda ni HEET, Higher Education for Economic Transformation, kwa sababu haiko tu kujenga majengo ambayo ni muhimu sana, lakini kuna scholarship, na nimeambiwa na hapa nyinyi ni wanufaika wa scholarship hizo. Kwa hiyo nachowaomba ndugu zangu, tuzingatie yale maeneo ambayo ni vivumishi vya chuo kikuu. Chuo Kikuu cha Mbeya, hiyo ni nomino. Sasa ile sayansi na teknoloji si ndio kivumishi, sio hao? Na mvume kwenye hayo maeneo, na mvume kwa sababu mkumbuke, tunapotoa degree duniani tunaamini degree ya chuo chochote inatakiwa ifanane. Ukipata degree ya hapa kwenye eneo ambalo linafundishwa University of Dar es Salaam, takiwa mfanane, na ukipata degree ya hapa na Massachusetts Institute of Technology zinatakiwa zifanane. Ukipata degree ya hapa na Indian Institute of Technology zinatakiwa zifanane. Hivi zinafanana? Zinafanana? Hazifanani, kwa sababu sisi bado tuna safari ndefu ya kwenda. Tunajua wenzetu Indian Institute of Technology na imefungua tawi sasa Zanzibar, imepiga hatua sana, na ndio maana sasa hivi kwenye wana Silicon Valley yao wana dominate sana kwenye mambo ya technology duniani. Je, Mbeya University of Science na Technology itatupeleka wapi? Je, degree yetu hii hapa tutajipambana nayo ili iwe sawa na Indian Institute of Technology? Yaani tuwe na lengo lile kwenda kule, au tutashangilia sana kama watu waliofika fainali wakatolewa wakarudi hapa na maandamano ya kushangilia, wakati lengo letu ni kushinda, au vipi? Watu wakishindwa wanahuzunika, ukiona mtu anatolewa anashangilia. Sasa nilikuwa nataka mcheke kidogo ili nijue mnanisikiliza. Bado digrii zetu ya vyuo vyetu vikuu lazima tuendelee kuimprove zote, tuendelee kuimprove ifanane na Pretoria University, Cape Town University, London University. Yaani lisipokuwa lengo ndio hilo, tutabweteka, Tutakimbizana na kutoa degree hivi hivi haraka haraka. Kuna baadhi ya vyuo vingine vilikuwa vinajaribu kuongeza GPA kwa sababu akimwona mwanafunzi wanaona ada. Sasa wanafunzi hata asipofanya vizuri wanaona tunapoteza hii ada kweli sisi. Ukimwona mwanafunzi unaona ada. Kwa sisi lazima tu improve. Na hili sijui kwa sababu nalitafakari, nakumbuka alikuwa rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, miaka 50 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alikuja akasema Tanzania tuwe na Ivy League, tuseme chuo hiki kina vigezo hivi, kwa hiyo hii ni top, hivi vingine kiko hapa, hiki kiko hapa. Hajafanya hivyo, lakini hivi si muda kwamba pengine tujaribu kufikiria hilo ili tuweke shinikizo. Tukimwona mtu ametoka chuo fulani, unamwona uwezo wake ni mdogo, tunasema kwa sababu kile ni chuo kikuu cha, lakini vile vyenyewe unajua huyu akitoka amekaa vizuri. Sijui, lakini nachosema ni kwamba we need to focus so that we improve the quality, we become competitive internationally. Na tukifanya hivyo, pressure ya kusema nataka tu bodi ya mikopo inapungua, kwa sababu tuta-attract na wanafunzi kutoka nje. Watatoka Zambia, watatoka Congo, kutoka Namibia, watasema ukienda Mbeya pale, Mbeya Institute University of Science and Technology, degree yako popote duniani unapoenda inakubalika. Nchi nyingine, Malaysia sasa hivi imejitanabahisha kama hub kubwa sana ya kufundisha watu university. Ningetamani sisi Tanzania tujitabahanishe zaidi kama hub ya kufundisha university kwenye science, technology na medicine. Ndio maana bado nadhani kadri nitakavyoweza, kauli yangu nitairudia, Mbeya University of Science and Technology chata inaruhusu kufundisha kila kitu, lakini ukitapanya uwezo wetu huu unaweza usiwe mzuri kiasi hicho kwa chochote, lakini ukiwekeza unaweza ukajidistinguish kwenye eneo fulani. Tuchukue mfano yule bwana anaenda Hungary, ukakimbiza ukahakikisha watumishi wako wawili watatu wanapata scholarship ya tume ya energy, ukaendelea kuwapeleka ukawapeleka, by the time wanamaliza vice chancellor atakuwa ameacha idara hapa ya sayansi ya nuclear imesimama vizuri sana, au civil engineering ambayo imekuwa top notch, watu wanakimbilia wanaitafuta. Nadhani inawezekana. Tunachohitaji ni kufocus kwenye niche. Ndio salamu zangu hizo, ndio kauli yangu, na sitaki kusema mengi zaidi. Wako baadhi ya watu wakikaa nami wananiambia TCU inabana sana, TCU ngumu sana. Na mimi nawaambia TCU shikilia hapo hapo. Sisi bwana, unajua tunataka tu hata tukiwa na walimu wa kuazima tutoe degree. Ukimwazima akiondoka mwanafunzi ushamchukua umekula ada yake, unaendaje mbele? Lakini cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba tunaangalia ubora wa elimu yetu, kwa sababu ni jambo muhimu sana. Hawa wanaotoka kwenye vyuo vikuu wanaajiriwa serikalini, kwa wasipofanya vizuri, ndio hilo wanasema wasomi wetu. Siku hizi hamna kitu kizuri watu wanafurahia kama kubeza wasomi. Uongo kweli jamani? Yaani mpaka watu wanaweza wakatamba kwamba mimi sijasoma. Hilo ni tabu, mimi sijasoma. Sasa imekuwaje? Tulijifunza Kagera kwamba kule Kagera kunatamba kwa kusoma. Nshomile au vipi jamani? Si mnafahamu ule utani, namalizia na utani hapo. Wanasema alikuwa amekaa rafiki yangu ndugu yangu Rwemamu pale. Amekaa sijui Rwemamu na nani, wanashindana, mmoja anasema mwanangu kasoma sana, ashomile amalize vitabu vya Tanzania, kasoma na Makerere amalize, ameenda na Cambridge na Harvard, wanasema amesoma mpaka amemaliza elimu yote, amesoma sana mwanangu. Mwingine anasema mwanangu kasoma chuo kimoja hapo Moshi, akivaa nguo nyeupe amekaa barabarani akiweka mkono hivi magari yanafunga breki. Na lakini Lazima tujitahidi kulinda heshima ya wasomi kwa kufanya kazi nzuri kama ulivyosema, kugundua vitu watu waone faida yake, kwa sababu watu wanaheshimu wasomi kwa sababu ya matokeo ambayo tunayofanya. Lakini kwa vyote vile lazima tujaribu kucelebrate usomi kwa sababu ni jambo zuri, vinginevyo hali yetu sio nzuri. Sisi tulitawaliwa kwa sababu tulikuwa hatujui sayansi bwana, au sio? Kwani mkuu alikuwa jasiri sana, si ndio? Alimchonga Zelensky, sio? Akamaliza, sio? Wenzetu akaenda akaja na technology zaidi wakampiga, ndio maana yake, kwa sababu tulishindwa kwa technology, sio kwa sababu hatuna courage. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kusoma ni muhimu, na hasa kwenye masomo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri na baraka katika kazi zenu. Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.